Naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi Mathew Michael Mombo, niko Hifadhi za Taifa Tanzania, makao makuu Arusha. Nashughulikia masuala ya migogoro na mipaka ya hifadhi zote za taifa Tanzania. Hapa tuliko wilaya ya Bunda, tumekuja kwa zoezi moja la kuhakikisha kwamba wananchi walioko katika kata ya Nyatwali, mitaa ya Tamau, Nyatwali yenyewe, Kariakoo na Serengeti wanalipwa fidia zao ambazo ni stahili yao inayotakiwa kulipwa ili waweze kupisha eneo lile la Nyatwali linalotwaliwa na serikali kwa maslahi mapana ya serikali na kuwa sehemu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Eneo hili la Nyatwali linatwaliwa kwa sababu ya umuhimu wake katika masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira na maeneo ambaye ni ya kimkakati kwa manufaa na maslahi mapana ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijasema lolote, nipende kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi magumu ya kuweza kulipa wananchi hawa ili waweze kupisha eneo hili muhimu kwa ekolojia ya uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ukijaribu kuangalia umuhimu wa eneo hili, maslahi mapana ya serikali yetu. Moja, Ziwa Victoria ni ziwa ambalo liko karibu sana na hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa upande huu wa Nyatwali. Hivyo basi, kwa sababu ya maji yake kuwepo muda wote, wanyama wamekuwa wakitoka katika eneo la hifadhi ya taifa ya Serengeti, eneo ambalo sasa hivi ndio linahifadhiwa, kwenda kwenye maeneo haya ya Nyatwali kwenda kupata maji. Sasa wanapokwenda huko utakuta kabisa kwamba wanyama wanapopita na wananchi wako katika maeneo hayo wameshafanya maendeleo yao na shughuli za kilimo, wamekuwa wakipata adha kubwa sana kutoka kwa wanyama waharibifu na wakali kama tembo, simba na wanyama wengine ambao wanaambatana na wanyama hao kwenda kupata maji katika ziwa Victoria. Uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka sasa imeshatoa jumla ya shilingi takriban bilioni 45.99 ili kuweza kulipa fidia ya wananchi wa Nyatwali wa vile watu wote wa mitaa yote minne kwa maana ya Tamau, Nyatwali, Kariakoo na Serengeti. Mwanzoni wale watu waliofanyiwa uthamini na uhakiki ndio ambao fedha zinazostahili wao kulipwa ndio hizo za bilioni 45.99. Lakini kuna maeneo mengine kama makaburi, wale ambao hawajathaminiwa kwa sababu hawakujitokeza wakati ule, lakini na makaburi mapya ambayo yamejitokeza toka uthamini wa kwanza ukamilike, ili zoezi hili likamilike kabisa moja kwa moja. Ni jumla ya shilingi bilioni 9.1 ndizo zinazohitajika ili kukamilisha zoezi lote kwa pamoja.
Shukuru kwa mpango wa serikali kuja na zoezi la kutuhamisha, hilo hatuna pingamizi nalo, tayari tushalipokea na mpaka sasa hivi tayari tumeshalipwa fidia zetu na tupo kwenye maandalizi sasa ya kuanza kutoka kwenye maeneo haya. Kama unavyoona hili gari nyuma yetu hapa, hawa ni baadhi ya wenzetu ambao tayari wameshaanza kutoka, nikiwemo mimi miongoni mwetu, mimi pia nimeshahamia, nipo Ramadi. Lakini sambamba na hivyo, tunaiomba serikali yetu ya Mama Samia pamoja na uongozi wa halmashauri utusaidie sasa kwa hiki kipindi tulichonacho, kwa huu muda tuliobakia nao huu, utupatie ulinzi, kwa sababu sasa hivi tunavyosema hivi, hata jana leo pia kuna baadhi ya wanyama kama tembo vile tayari wameshaanza kuleta usumbufu na uharibifu kwa wakazi ambao tayari bado hawajaondoka. Yaani juzi na leo na juzi jana na leo kumekuwepo na uharibifu, yani tembo anabomoa nyumba. Sasa hiyo ni hatari sana.